Juogi imesema before the end of the year kuna watu wawili lazima wapewe discipline. Number one anaitwa Maverick Aoko. Merry Christmas for all Kenyans. Leo ni tarehe 24. Kesho Yesu anazaliwa. Na hii Kenya vile inaenda, before the end of the year kuna vitu lazima zifanyike. Number one, mimi kama Mjaluo, Juogi imesema before the end of the year kuna watu wawili lazima wapewe discipline. Number one anaitwa Maverick Aoko, the agent of NIS, aliyetumwa kuharibia Babu Owino jina. Maverick Aoko, unatumika na NIS, and we are warning you, young lady, we must discipline you before the end of the year. Number two, there is this crazy woman, a mad woman, sijui from Alego, that claiming anaharibia Winnie Odinga jina. Tunajua mnatumwa na NIS and we are warning you. Young old woman, ifuo ka jodalau ochopo tielo 12 korin midwa chako ng'isowa min ng'anene min wuon Winnie in ng'a iwuok kanye? Umetumwa na jamaa anaitwa Ray Omolo, mtoto wa Nyakwar Omola Gar, amekuharibia ukuje uharibu Luo unity. Because Ruto has an interest when Luo are divided, he rulers. Imefika wakati 12, mguu 12. There are two Luos whom must be disciplined by own ways. One of them is an agent of NIS called Maverick Aoko. She must be disciplined. Number two, there is a crazy woman who is in Alego, who is being used by Akina Ray and Wandayi kuharibia Winnie Odinga jina simply because Winnie Odinga alisema we young people of this country tunaona kenye inafanyika and we have to stand up and protect our nation. So liwe liwalo, before the end of the year, these two women must be disciplined. Ya mwisho, 20 mwaka inaisha 2025. William Samoei Ruto ametuwish Merry Christmas. Thank you, Mr. President. You are telling us that we are in government. Raila was taking us to Canaan. Why are you changing route and taking us to Singapore? We did not sign any agreement that you are taking us to Singapore. We agree we are going to Canaan. And this is why we are not trusting this government of William Samoei Ruto. Before Baba dies, he told us that he will take us to Canaan. Ruto amebadilisha njia, saa hii tunaenda Singapore. We are not boarding hii lori ya Singapore. Hii uongo unatuambia sijui barabara utatengeneza. Hizo ni stori za jaba, ndugu yangu. Hata ile gasi ya 300 hujatupatia. Sasa hii ya barabara ndio utatutengeneza? Na hata ukitengeneza sio pesa yako, ni pesa ya Wachina. Wewe kama William Samoei, ni nini umefanyia Wakenya yenye utatuambia hii ndio nimefanya? Hiyo Marironi barabara inatengenezwa na government ya China na wanajilipa for sijui 28 years. Hiyo sio pesa yako. Pesa yetu ya Kenya yenye unachukua ushuru imefanya kazi gani? We have to stand up and protect our nation. Otherwise, happy new year and a merry Christmas. But before the end of the year, two people must be disciplined. Number one is Maverick Aoko, the agent of NIS. Number two is that crazy woman who is now telling us the real father of Nani Winnie. After Winnie telling the government and the ODM anarchists that we are not boarding this broad cage government. We cannot be in the government yenye kila mtu analia njaa. We cannot be in the government yenye 2 million people are dying of hunger. And yet you are telling us you are taking us to Singapore. Singapore kuna chakula. Take us to Canaan. Mahali kuna maziwa na honey. We are not boarding Singapore. Ni nini yenye tumeiona Singapore tofauti na magorofa na mabarabara safi? We don't need those. We need food first and we need to curb the unemployment in this country. Lastly, but not least, we are heading to 2026. Before we fika 2026, ODM iko na shida.
The three pillars of ODM zimedividika. The first pillar of ODM is a Luo nation. The second pillar of ODM is a Luhya nation. The third pillar of ODM is a coastal nation. Saa hii ukiangalia game inachezeka, Luhya nation washatoka, they are not in ODM. Even the body language of Luhya's leaders who are in ODM, they are not speaking one language. The second lot of ODM and the pillar of ODM is coastal region. Coastal region wamenyamaza, they are not talking. Luo community, we are being divided. William Ruto ako na lengo moja, to make sure ODM imerudi kwa nyasi. Sababu ukiangalia vile anacheza kadi yake, political card zake, ina raise many questions. Why is it a must that Ray Omollo, who is the PS and a friend of Raila Amolo Odinga, trying to divide Luos by paying few people 1 shillings? Mbadi is making noise. Omera Mr. Mbadi, we need grants bwana, hata sisi tunataka kudevelop kama Wakikuyu bwana. Walipewa na government grant through Equity Banks. Sisi unatupea grant ya 25,000. Hata chang'aa ya Ugenya yezi 25,000 haiwezi toshea. Give us real money. We need to feel the government. Hatutaki kukaa katika hii broad cage government. Enough is enough. Ya mwisho. Kuna story inaendelea hii Kenya about the taxi driver who was assaulted by some ladies. Akaenda akaripoti katika Kilimani Police Station. Wakati aliripoti kesi yake katika Kilimani Police Station, aliambiwa withdraw kesi. Sababu ni mwanamke aliyepiga mwanaume, we normalize it. It's not a crime. But when a man amefanya kitendo kama hicho kwa mwanamke, it is a crime. Mpaka DCI anatoka anatafuta huyo mwanaume mpaka kwa shimo. We want to advise the Kilimani Police Station. You have to take action against those ladies who assaulted the Uber driver, or else we will occupy the Kilimani Police Station. Hiyo police station imetengenezwa na ushuru yetu. The moment injustice will become the law, the resistance will become the government. Hii Kenya ni yetu. Wakati Koffi Olomide alipiga msichana mwingine pale airport, alipelekwa mbio ingine kama gari ya miraa, alifukuzwa mpaka Kenya. Now stupid two kungurus wameenda waka assault Uber driver. Saa hii muna normalize, muna mforce withdraw kesi. Ni kazi ya polisi kuambia mtu a withdraw kesi. That one is a shameful to Kilimani Police Station. And very soon we will occupy Kilimani Police Station, because when injustice becomes the law, the resistance will become a movement. Hatuwezi kuwa sisi wanaume tukifinywa hamtutokei. Saa hii ingekuwa ni mwanamke alipigwa hivyo, hata DCI angekuwa ashaongea. Hii Kenya ni yetu. Law lazima ituserve equally. When the law favors the women, we will take the law into our hands. Hii Kenya ni yetu. That Uber driver must get justice. Hatuwezi ishi katika nchi yenye serikali na polisi wakishapromisiwa kinembe wanatupa kesi mbali. That thing should end and that stupidity must stop. This Kenya belong to us.